Cha Kijani. Cha Kijani. Switch.
Tunasema kwenye cha kijani, ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani. Kijani.
Refresh inabidi tu ielewe kwamba unatakiwa twende hivi.
Kiukweli. Mapi haya.
Anyway, sawa. So leo kwenye cha kijani tunapiga story na mume wake na Queen Darleen.
Lego.
Yes, so inabidi atuchane mambo 10 ambayo ame experience kutoka kwa Queen Darleen kipindi cha ujauzito wake. Sasa hapa leo kwenye cha kijani piga simu mamake Lia, ungechanganyikiwa wewe.
Okay.
Sijui ingekuwaje. Na una bahati, ningejua leo una step in. Ah, wewe. Kwani ningekufanyia surprise ya mwaka.
Ungenifanyia? Ah.
Mwenzio alilia sana hapa.
I'm sorry, I'm sorry.
Lia sana Ngomoi, lia. Pokea simu wewe, pokea simu wapi? Kumbe mama mshana yuko kwenye line. Anyway, so kitu cha kwanza ambacho tunataka kujua kutoka kwa Isiaka mume wa Queen Darleen, kwanza kabisa watu wanatamani sana kujua kwa mara ya kwanza mlikutana wapi na vipi na Queen Darleen?
Kwa mara ya kwanza kukutana na ni pale Isba pale, mimi na ofisi ya entertainment, Isba Entertainment ambayo pale tuna ofisi kubwa alafu pia tuna studio. Na pia mke wangu Queen Darleen yeye ni msanii, kwa hiyo tulikutana na mazingira ya kikazi. Alikuja pale studio, tukameet from there, then baada ya hapo tukaanza kupiga story. Baada ya hapo pia aka baadhi ya vitu kwenye masuala ya mziki ananishauri, entertainment kwa ujumla, nifanye nini, nini kiko sawa, fanye ili ofisi iwe kubwa, mazingira ya ofisi. Kwa hiyo mara ya kwanza kukutana naye Queen Darleen ilikuwa ni mazingira ya kikazi ambapo yeye anafanya mziki, mimi na ofisi pia inahusika na masuala ya mziki na entertainment kwa ujumla.
Okay, so hivyo ndivyo ambavyo Queen Darleen pamoja na mume wake waliweza kukutana kwa mara ya kwanza. Lakini nataka kujua Darleen toka siku ya kwanza anagundua kwamba ni mjamzito, kwa upande wake ilikuwaje?
Darleen kugundua ni mjamzito hakuamini kwanza yeye mwenyewe, ilikuwa tu akanitumia video, nahisi kama ni mjamzito. Kaambia kweli? Kaniambia hey. Ni binafsi kwenye moyo wangu kasema alhamdulillah. Alafu yeye pia akawa ni mtu ambaye ana furaha, yani iko so excited kwamba mume wangu mimi sina ujauzito. Kaambia tukapime kwanza. Kwenda kupima kweli hakuamini pia yeye ndani pale anakuwa na vipimo, ana vipimo alinunua vya ujauzito pia kweli. Of course alifurahi sana, yani ni mtu ambaye nilikuwa namuona muda wote tu anatabasamu, yani mjamzito, lakini pia yeye akawa na hofu kwamba hivi ujauzito huu itakuwaje, yani kwa sababu ni muda mrefu yeye hajapata mimba. Kwa hiyo pia akawa na hofu, lakini alikuwa na furaha sana kuwa mjamzito.
Okay. Na ni vitu gani baada ya kuwa mjamzito alikuwa anavichukia sana, lakini kabla ya hapo alikuwa ni mpenzi sana wa hivyo vitu, kama tunavyojua mwanamke akishakuwa na mimba. Yeah, so ni vitu gani ambavyo baada ya kuwa mjamzito alikuwa anavichukia sana, lakini kabla ya hapo alikuwa anavipenda?
Udongo nini?
Alhamdulillah, mimi mke wangu ujauzito wake wote hajawahi kunionyesha kwamba kitu gani hapendi. Unajua mimba ya Queen Darleen mke wangu ilikuwa nahisi ni mimba tofauti sana na mimba nyingine ambazo maybe watu wengine wanazipata hasa wanawake. Yani ni mtu ambaye alikuwa hachukii, hana tabu, hana visirani kusema ile mtu chakula hichi anapenda, sijui chakula hichi hapendi. No, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Mimi mke wangu hakunisumbua kabisa, na ndo alikuwa na mapenzi vibaya mno. Yani nasema alhamdulillah kwa sababu nilikuwa nasikia bwana mwanamke akiwa mjamzito lazima awe msumbufu, anataka hichi usiku wa manane, sijui anataka hiki, sijui nini na nini. Kwa mke wangu nashukuru Mungu, alhamdulillah, yeye hakuwa na hizo tabia kabisa, yani alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Ah, Darleen we.
Mapenzi. Hivi unajuaga zile? Sikiliza. Sipendi harufu ya perfume yako. Na ndio hiyo hiyo unayotumia kila siku. Unasikiaga hizo story?
Haya mambo bana, wewe sikwambie mtu, amnaga watu wanasema wanapataga wakati mgumu kama mwanamke akiwa mjamzito.
Sikiliza. Sikiza nikwambie, funga hiyo friji. Sijapenda kabisa harufu yake.
Unajiuliza kwani siku zote ulikuwa usikii?
Afu mbona umekuwa mweusi hivyo? Jamani.
Anyways, wakati wa ujauzito ni tabia gani mpya Darleen alikuwa nazo?
Of course wakati wa ujauzito nashukuru Mungu mke wangu alizidisha ibada, akawa swali sana, yani mpaka mwisho siku nikawa namuonea huruma. Kipindi cha mwisho mwisho tumbo limeshakuwa kubwa, niambia mke wangu unaumia, basi hata kama ukifanya ibada kaa chini Fanya ibada ukiwa umekaa hivyo, unavyosimama, unavyorukuu hivyo, unavyosujudu, utakuja kupata matatizo, utaumia. Kwa hiyo kitu ambacho mke wangu kipindi ni mjamzito, tabia ambazo alikuwa nazo, alikuwa anapenda sana kufanya ibada sana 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 sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Hiyo kwa hilo nashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Lakini ni tukio gani alishawahi kulifanya kipindi cha mimba likakusurprise sana na ilikuwaje?
Nakumbuka siku ilikuwa pa usiku hiyo, nimelala. Mtu ananiamsha mida kama saa 9 hivi. Bana anataka urojo bana. Nikasema du, sasa tunaupata wapi urojo? Nikasema ehe, hii sabala. Wewe mke wangu urojo unataka saa 9, kibanda gani cha urojo? Nilikuwa sasa pesa. Nikasema sasa tunafanyaje? Urojo tunaupika, urojo tunaenda kununua. Nikasema ehe, hivi vitu vingine sasa hivi. Mwenyezi Mungu anipa mitihani, lakini all in all, alinielewa, lakini akaniambia, mume wangu bwana, acha tu, ni hamu tu imenijia, lakini tuache tu tupumzike tulale. Kwa hiyo ilikuwa surprise sana, nikasema du.
Sasa Darlene urojo saa 9 jamani.
Urojo
Ndo yale yale tulikuwa tunayasema hapa.
mwenzangu. Lakini nani shemeji yetu, yani upite vizuri wena. Upite vizuri mtu asikusumbue wena.
Yaani kwamba ni asikusumbue ni kabisa straight tu.
Wena.
Haiwezekani. Lazima upitie changamoto kidogo.
Umeona kidogo. Japo kapata muelewa.
Joto la jiwe. Kwa kweli.
Angepata mwenye gubu sasa.
Utauleta tu. Utauleta afe kipa afe beki. Okay, ni chakula gani toka amekuwa mjamzito kimekuwa ndo favorite yake sana?
Mke wangu kipindi iko mjamzito ambao kilikuwa favorite yake, mara nyingi alikuwa anapenda sana kupumzika. Yani alikuwa anahisi akipumzika na ana enjoy sana. Kwa hiyo muda mwingi yani alikuwa yupo nyumbani, kutoka nyumbani labda nitaambia tufanye mazoezi kidogo. Pia alikuwa anapenda sana kwenda beach kwa sababu nyumbani kwangu karibu na bahari. Kwa hiyo beach ilikuwa favorite yake, yani ikifika tu jioni kwenye kupumzika, anaenda zake baharini, anatembea tembea ufukweni pale, anapumzika. Hiyo ndo kitu ambacho alikuwa anakipenda sana, kwenda baharini na kupumzika mwenyewe. Hicho ya alikuwa anapenda sana kwenda baharini. Siku nyingine pia alikuwa anaoga mpaka anashangaa, wewe sijui ukafanya sijui ukapata matatizo. Unajua bahari bwana ina vitu vingi wanasema wenyewe.
Bahari inabeba uchafu mwingi.
Umeona eh?
Lakini mi naweza nikasema nimpongeze tu kiukweli. Kwa sababu Darlene so far according to ukimsikiliza mume wake inaonekana kama ujauzito wake umemwendea vizuri.
Vizuri, yani ulikuwa wa kistaarabu tena wa binti.
Wa kiustaarabu kwamba vile yani anaenda kufanya mazoezi mwenyewe, anapumzika na nini.
Unaujua wa binti unavyokuaga.
Tuambie
We.
umekutana nao nini ndugu yetu?
Alafu leo mbona kama hujaoga?
Hivi ilikuwaje?
Sasa sijaoga tena. Alafu hebu kwanza naomba hiyo poda hapo. Hii sio poda nao pakaga kila sasa dada, si ndio unaopakaga kila siku hii. Sasa poda yani vipi yani? Hebu kwanza, hebu kafua hizo nguo kwanza. Yaani ndio sijui, yani sijui nasikia harufu gani. Jamani, jamani.
Abigail ana experience jamani. Anayeongea out of experience kwa kweli.
I say. Anyways, kipindi cha ujauzito wake alikuwa msumbufu zaidi kwenye nini? Kwa sababu lazima usumbufu upo, kama sio kwenye perfume.
Au ndo urojo wa saa 9.
Bwana we.
Alhamdulillah, mimi mke wangu hakuwa msumbufu kabisa, kwa msumbufu kabisa, lakini siku moja alikuwa anataka kitu usiku. Baada ya kukikosa, basi kuanzia siku hiyo anambia mume wangu, nitafanya ibada ili tamaa zangu hizi ambazo zinakuwa zinanijia ghafla, nitakuwa naomba Mwenyezi Mungu zisiwe, yani ziniondoke katika moyo wangu. Kwa chochote ambacho nachokipata kwa muda huo huo nirizike nacho, hata kama hakina, hata kama hakuna pia nirizike navyo. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, kipindi cha ujauzito wa mke wangu hakuwa msumbufu kwenye jambo lolote lile. Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Okay.
Hakuwa wewe uko msumbufu kwenye.
Dalini alikuwa vizuri. Mimi nilikuwa msumbufu kwa nini?
Subiri kwanza. Wewe uko msumbufu kwenye nini?
Jamani kwenye kuku. Isipovikwa kuku humo ndani hakukaliki, hakuliki.
Kama mtoto wako alikuwa akishua.
Hakukaliki, hakuliki.
Udongo udongo.
Hapana kwa kweli.
Haujui hata ladha yake.
Mabinti unajua kwanza unakuwa mrembo, yani muda wote unataka uwe smart, yani Hapana kwa kweli Lisa hakuwa na mambo yani kuku, urembo, vitu kama hivyo. So ni mazingira yapi kipindi cha ujauzito alikuwa hataki kabisa kuyasogelea?
Wewe.
Umetuambia alikuwa anapenda sana kwenda beach. Mazingira gani alikuwa hataki kabisa kuyasogelea kipindi cha ujauzito wake?
Kwa upande wa mazingira alikuwa hapendi sehemu zenye makelele. Yaani yeye sehemu zenye makelele, da, mke wangu yuko vitu viwili tofauti. Sijui uende wapi makelele, ni hicho ndo pia kwa yeye upande wake mazingira ambayo alikuwa hayapendi ni upande wa makelele makelele, yani sijui klabu, sijui nini. Yani alikuwa hana mudi nayo kabisa, na unamuona kabisa hivi vitu yeye havipendi na hataki kuvisikia.
Okay. Watu wengi wanamjua kwamba Darlene ni mtata sana. Nataka kujua kipindi cha ujauzito alikuwa vipi? Kwa bado mtata, utata ulizidi, ulipungua au alikuwaje?
Unajua watu kitu ambacho hawakijui kwa Darlene, yeye mtamana hawa mke wangu. Darlene sio mtata kabisa, yani ni mtu ambaye yuko peace sana. Na pia alikuwa kwenye upande wa mimba yake pia alikuwa iko cool, yani hana taabu yani. Yeye akishamaliza kula, akishika simu yake, akishamaliza kushika simu yake, ataingia zake Instagram, ataingia zake WhatsApp, kamaliza. Lakini kusema sijui utata, no, watu hawajui tu, wanamuona Queen Darlene wa Instagram, lakini mimi nashukuru Mungu alhamdulillah, mke wangu mimi sio mtata kabisa, labda Queen Darlene wa Instagram, lakini mwana hawa huyu kwa utata hapana, sio mtata. Na hata utata yenyewe hana, hata kwenye kipindi cha mimba alikuwa yuko cool tu hivyo, yani hakuwa mtata kwa njia yoyote ile. Nashukuru Mungu.
Instagram tulikuwa tunakoma, lakini
Kwa kweli mimi toka nimemjua Darlene sikuwa namjua kama ni mtu wa kuchamba, ila kipindi cha ujauzito nimemgundua yani
Insta story vipi? Kuna siku nakumbuka alifumuka huko alikotoka, Insta story yake tuliikoma.
We vichambo.
Vichambo tu dada, vichambo tu, alafu mafumbo.
Wewe.
Ni nani unamwongelea Darlene jamani? Mbona hatuelewi?
Lakini amemention hapa kwamba Instagram labda walikuwa wanamuona kule.
Comment vipi?
Kuna siku nakumbuka nilimkuta Darlene, ilikuwa kama saa 6 sijui ile ilikuwa saa 7 usiku kama sikosei. Sijui kakutana na komenti gani mtu kamvuruga. We. Subiri utanisalimia baadaye kwanza. Alikuwa yani ameconcentrate kwenye kuiandika ile comment, nikasema
Gazeti linashushwa. Hivi kwa nini unahisi wajawazito wengi wanakuaga wanatafsiriwa ni kwamba wanakuaga watata sana?
So inawezekana ndio ulikuwa utata wake. Hata sijui ni kwa nini. Nadhani kwa sababu wanakuwa kwenye hali ambayo hawakuwahi kuwa before.
Au ile hali ambayo
Yes, nadhani kunakuwa kuna mabadiliko yalikuwa yametokea kwenye hali ambayo hawakuwahi kuwa nayo, so wamekuwa nayo.
wewe ishawahi kukuta kuwa mtata?
Hapana, sidhani kama nishawahi kuwa mtata, ila nilikuwa naongea sana, yani kupita
Hujawahi? Na ulikuwa unajiona uko sawa tu?
Yes. Of course wewe lazima utajiona uko sawa, unajua. Alafu mtu mwingine ndo anaweza kana kuna tofauti, lakini unaweza kuwa unajiona tu uko. Na mule baadaye ukianza kusimulia unaona ah, hivi kweli eh?
Ndio.
Hivi ndo nilikuwa nafanya hivi eh? So yeah, ipo hivyo kawaida. So tumalizane na Isiaka, atuambie kwanza cha mwisho kabisa story kubwa alizokuwa anaziongelea kipindi cha mimba sana sana zilikuwa ni zipi?
Kwa kweli.
Ha? Yaani mimi nikimpata, yaani akiwa wa kike
Alikuwa sana anafikiria sana Barkisi sana, yani akikaa muda mwingi, mume wangu hivi da Barkisi hivi mtoto wetu atakuwaje hivyo, yani kwamba alikuwa anafikiria sana sana mtoto sana, yani amejifungua, nashukuru Mwenyezi Mungu, hata kwa kuwaza na kupiga stori hizo kidogo zitapungua, lakini mpaka nilikuwa namuona ni mtu ambaye akikaa ni masaa mawili matatu anakuambia mume wangu amecheza, mume wangu ambaye hajacheza, yani kuna muda kwa hana raha kabisa, mume wangu hajacheza leo mtoto, naambia muda mwingine tunajua mazingira hayo muda mwingine yanatokea, lakini kwa upande wa yeye story sijui labda alikuwa na story nyingine no, yani kipindi cha ujauzito alikuwa anapiga mara nyingi, nikikaa naye story zake yeye ni mtoto tu, Barkisi tu, hakuna story nyingine. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Hakuwa labda mtu la kusema labda amzungumzie mtu hivi akasirike kwa sababu mtu fulani kafanya kitu fulani, no. Yani muda mwingi yeye ni mtoto tu, hana story nyingine. Yani ni mtoto mpaka akasema mke wangu mtoto akishakuja, nafsi yako kidogo itafurahi sana. Nashukuru Mungu alhamdulillah.
si nimekwambia mtoto yani mimi yani akija hivi yani nitakuwa yani unajua ndio stories zinakuwa hivyo.
Jamani, hapa yani sijui atatokaje, sijui atakuwa mfana mimi.
Yani nitamsuka.
Unaanza kuna vibanio, yani nitambana kama mdoli. Yani
Yani kwanza atakuwa na nywele.
definitely lazima mtu unakuwa excited, yeah?
Umeona eh? Yeah.
Especially akiwa ni mtoto wa kike, au mimi nakosea?
Yes. Nadhani kwa wanawake wengi huwa wanatamani wa kike. Alafu kwa wanaume wengi huwa wanatamani wa kiume. Alafu kuna wanaume wengine pia wengi wanatamani wa kike. Si unaelewa?
Cha kijani. Cha kijani. Switch.